Okay, wanasema inasemekana ni vitu vichache vilivyo hai vinavyoweza kulinganishwa na ukubwa wa miti ya Tasmania. Mti mrefu zaidi ni mkalatusi wa aina fulani unaitwa Mountain Ash, ambapo hukua kufikia mita 75 na pia huchanua maua. Mti mrefu zaidi katika eneo hilo una urefu wa mita 99.6 na hiyo ni mita 16. Nafikiri kwa hapa Tanzania huu mti haupo bado, hatujawahi kuona mtu wa namna hii. Chini ya mti huu zaidi ni chini ya mti mrefu zaidi ulimwenguni ni mti, umeshawahi kusikia mti unaitwa ni Redwood. Huu unapatikana huko California. Huu ni mti ambao ni ulionekana zamani kuwa ni mti mrefu zaidi kuliko miti mingine duniani, lakini kwa hili pori la Tasmania umekuwa na vitu vya ajabu zaidi. Mbali na kuwa na wale wanyama, umekuwa na mti mrefu zaidi duniani. Mti mwingine wa porini ambao unaitwa ni msonobari unaitwa Huon, unakaribia nusu ya urefu wa mti wa Mountain Ash, lakini unaweza kuishi mara 6 zaidi ya mti huo. Wanasayansi fulani wanakadiria kwamba misonobari ya Huon inaweza kuishi kwa zaidi ya miaka 3,000. Kwa hiyo ni mojawapo ya miti inayoishi zaidi duniani. Mti huo unaitwa mkuu wa mbao za Tasmania. Huona kuwa ni mti wa pekee sana na watengenezaji wa vifaa vya mbao na mashua. Mbao zake ni za rangi ya manjano, yani huu mti unatoa mbao za rangi ya manjano. Ni rahisi kutumika katika ujenzi na zina mafuta ya pekee ambayo huzihifadhi na kuwafukuza wadudu. Magogo yanapatikana msituni ambao yalianguka mamia ya miaka iliyopita bado yanaweza kutumiwa katika ujenzi. Yani huwa magogo yake huwa hayaozi kwa miaka na miaka. Hii ni kuhusiana na huu msitu wa Tasmania. Ni msitu wa ajabu, umekuwa na vitu vya ajabu.